Biashara hizi nyingi zimekuwa zikifungwa kwa sababu mbalimbali. Sisi kama Kisarawe au wananchi wa Kisarawe tuna ile dhana kwamba biashara ambazo zinapatikana Kisarawe ni za bei ya juu. Kwa hiyo unakuta sasa biashara, wateja hawapati mahitaji ya biashara kwenye wilaya yetu ya Kisarawe, unakuta wanasogea kwenye wilaya ya jirani. Kwa hiyo mwisho wa siku mzunguko wa biashara kwa kata Kisarawe unakuwa ni mdogo. Kata ya Kiluvya tulipokea maombi ya kufunga biashara 46, na hii ilisababishwa na kupisha ujenzi wa barabara ya Morogoro.
Tutajitoa kushirikiana na wawekezaji wetu na wafanyabiashara wetu wote kuondoa changamoto zote. Mtu akija hapa hahitaji kukuta vizingiti vingi vya yeye kufanya uwekezaji. Sasa ikikupendeza mkurugenzi, hebu angalia hata eneo lingine kama maeneo mengine ya Kazimzumbwi ambayo tunaweza tukayapata ambayo hayatakuwa na figisu figisu. Tutengeneze industrial area nyingine ambayo mwekezaji akifika pale, basi kama ni eneo atumie gharama za chini kabisa, kwa sababu lengo letu ni kuvutia uwekezaji.
Ni barabara ina uwezo wa kupitisha magari ya tani 10 tu, jambo ambalo tumelizungumza kwenye hili baraza. Tumefikia maazimio kwamba halmashauri pamoja na TANROADS waweze kukaa na kutafuta ufumbuzi wa hiyo barabara, kwa sababu hakuna mwekezaji ambaye anaweza kuleta bidhaa zake katika eneo hilo zikiwa na uzito wa tani 10.
Nitaomba basi sisi wafanya kazi wa serikali na sisi tuweze kushikwa mkono vizuri ili kuweza kufikia malengo. Niwe na kiwanda kidogo cha kusindika unga lishe, sembe, dona, na pia kupatiwa fursa za kuweza kuendelea kama mwanamama.